Majina ya Suleiman Jimmy aka unaweza kaniita Striker Force.
Leo hii tunashuhudia timu yetu ya taifa Tanzania ikimkunyuga Madagascar goli 2-1. Leo unazungumziaje kiwango cha Taifa Stars siku ya leo?
Kwanza naweza kusema mchezo wa leo ulikuwa mzuri sana kwa upande wetu. Japo tumeona pia Madagascar hawakuja vizuri, walikuja vizuri sana especially kwenye eneo lao la midfield. Uliona kulikuwa na wachezaji watatu kama uliweza kuwafuatilia vizuri, kuna mmoja alikuwa na jezi namba 25.
Ndio.
Kuna mwingine alikuwa na jezi namba 6 na mwingine jezi namba 8. Huyu mwenye jezi namba 25 ndio alikuwa anaanzisha unaona mikakati yote ya Madagascar katika eneo la midfield wakiwa wakicheza na mfumo wao wa 4-1-4-1 na kuweza kutupa madhara mengi sana katika eneo la midfield ya timu yetu, lakini tunashukuru makocha wetu waliweza kujiandaa vizuri na kufanya assignment yao vizuri na tukaweza kupambana nao ile tunasema toe to toe, kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho ambao tumeweza kupata ushindi huu mzuri mkubwa wa goli 2-1, na nadhani hii ni historia na mara ya kwanza kwa timu yetu katika michuano mikubwa kama hii katika group stage kukusanya alama 9.
Na nataka unieleweshe kidogo Striker Force. Tunamwona Abdulrazak Hamza aliingia zeni dakika ya 17 kama sikosei, walimtoa na hakuwa na majeraha. Ile sababu kiufundi ipoje?
For me nilitazama mpira vizuri, nilimuona Hamza alipata majeraha. Kama ulitazama vizuri ndani ya dakika kama 5-6, kuna mpira mmoja alienda kutako ulikuwa ni wa juu. Kama alikuwa amekanyaga vibaya down, kwa hiyo ikamletea kama shida ya kwenye mguu. Alikuwa amepata majeraha kama mlitazama vizuri mpira.
Na leo hii Tanzania kwa mara ya kwanza tunafuzu hatua kwenda robo finali tukiwa na mchezo mmoja mkononi na haikuwahi kutokea kabisa. Je, unakizungumziaje pia kiwango cha Tanzania kwenda hatua inayofuata robo finali?
Kiukweli kiwango chetu ni kizuri sana, especially katika michuano hii tumeweza kucheza vizuri vizuri sana. Tuweze kuwapongeza na kuwapa maua benchi letu la ufundi kwa sababu wameonyesha kiwango kizuri sana. Kwa hiyo tusiwe nyuma na tuendelee kuwapongeza makocha wetu wazawa kwa sababu wamefanya kazi nzuri, wamefanya experiment yao vizuri, na nadhani kuanzia sasa huko mbele watu wataanza kutuogopa kwa namna tunavyocheza na viwango ambavyo tuko navyo, ambapo pia kwenye mchezo ukiangalia tumekusanya pointi 9, lakini karibuni mechi zote tulikuwa tuna dominate mchezo na kupata matokeo mazuri kama hivyo.
Clement Mzize leo hii anakuwa man of the match. Je, naye kwa uchache zaidi elezea kiwango chake Clement Mzize ambacho kinazidi kupanda siku hadi siku.
Katika nchi yetu naweza kusema kwa sasa hivi Clement Mzize ndo striker bora kuliko wote ambao tuko naye kwenye nchi, na ni kijana ambaye ana prove day by day kiwango chake na anakionyesha uwanjani. Kijana ambaye ana mambo mengi, haumuoni labda ana majivuno na nini, anafanya kazi yake vizuri na muona kabisa akizidi kufika mbali zaidi, especially napenda ile aina ya mchezo wake anavyocheza. So striker tu ambaye anaweza kusimama eneo moja, ni striker ambaye anakwenda kwenye channels tofauti akiwa anautafuta mpira, na pia ni mchezaji ambaye ana push every time kusaka mpira na kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine na yeye mwenyewe kufunga.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukrani sana. Pia niweze kuwapongeza makocha. Kama mnatazama vizuri pia katika eneo la ushambuliaji kuna zile kama interchange. Sometimes huwezi kujua ni mchezaji gani anasimama katika eneo la ushambuliaji. Sometimes unamuona kama vile tunavyosema Mzize anatoka kushoto, anatoka kulia, Sopo anacheza kutoka kulia.
Hizi dakika za mwisho nimemwona Sopo akija kucheza namba 10.
Exactly kabisa, ndo tunasema pia ndo mpira wa kisasa uko hivyo. Mnatakiwa mnacheza sana katika channels, yani mchezaji hutakiwi kusimama katika eneo moja na kusema kama mimi namba 8 ama namba 10, ni lazima muwe mnacheza katika maeneo mengi tofauti ili kwa confuse timu pinzani namna gani wanaweza kumark au kujua ni nani ni nani atakuwa hatari katika maeneo gani. Kwa hiyo inakuwa ina confuse timu pinzani.
Asante sana.
Shukrani sana.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper nyota.